Naam.
Haya basi, uende salama mume wangu.
Shukran.
Nakupenda. Unajua nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.
Sasa basi leo nataka uniletee ngisi.
Naam. Ngisi. Mke wangu ngisi kupatikana, lakini wacha nitapiga simu kwa wale wavuvi waniwekee.
Hata usijali wewe, ukikosa ngisi leta pweza. Si wajua mambo ya supu ya pweza?
Pweza. Ngisi ama pweza. Sawa. Haina tatizo.
Ama ukikosa pia nilete samaki tu, tutachemsha supu kwa bisho.
Haya, sawa. Kuna mtu yagonga.
Nani?
Medona.
Haya, ngoja naja kufungulia Medona. Haya, twende mume wangu.
Oh, ni yule rafiki yako Medona.
Una nani?
Mke wangu. Siku nyingi umekuwa ukienda kwake na mimi tokea uanze kwenda kwake mke wangu nahisi kitabia umebadilika.
Nabadilika rangi, nabadilika sura, ama nabadilika mavazi. Nabadilika nini?
Tabia zako mke wangu na marafiki aidha wakuambukize tabia nzuri ama tabia mbaya. Kwa hiyo mimi ninavyohisi tu.
Lakini mume wangu, huyu rafiki yangu yuanisaidia kwa hali na mali. Nilikuja kwama siku nyingine hapa na pia ulikuja kwama kazini akatusaidia na 30,000. Hapa saa nyingine sisi ukwama kabisa kabisa na nani ndio huyo tusaidie rafiki yangu.
Sawa, haina tatizo.
Sasa ubaya wake ni nini?
Lakini
Mbona unapenda kubandika mtu hila wewe?
mke wangu mimi nahisi tabia zako zimebadilika, lakini sawa, kama hawahisi kila kitu kiko sawa,
Dhana hiyo na ni makosa mume wangu.
basi mke wangu yaishe, nisamehe. Sawa mke wangu.
Haya, uende salama.
Haya. Haya, sawa.
Haya. Ngoja nifungulie Medona.
Huyo rafiki yake.
Jamani.
Shoga.
Ah, shoga yake mimi.
Nimekumisi bala.
We, hata usiseme nakwambia.
Nakwambia rafiki yangu, safari hiyo atatuita bosi.
Umeona? Huu mwaka lazima tuitwe bosi.
Haya, mke wangu.
Na?
Mambo shemegi? Kwema?
Jifunike. Jifunike.
Haya, mimi natoka basi baadaye. Ushinde salama.
Haya, sawa.
Haya.
Haya. We.
Mwenzangu Sororo umeanza lini? Uislamu nao
We, mume wangu shehe wewe.
shekhe angekuwa yeye.
Hapendi mambo haya. Haya hapendi mambo haya.
Mashehe wote
Yaani hichi cha leo Swaiba. Sijui Meru akifanya, sijui akikojolea la kifanyaje.
Yaani nakwambia leo nakuja na fuli mkoba.
Arabi.
Fuli mkoba shoga yangu, haya ndio mambo, haya ndio maisha.
Leo.
Asikwambie mtu.
Wacha.
Answari yupi?
Wacha.
Apeleke Answari msikitini.
Nasema nyumba ya Ansar leo ya Nyatembo.
Nakwambia Answari msikitini sio hapa rafiki yangu.
Jana yangu tu mzima.
Asikwambie mtu.
We, ngoja ngoja ngoja. Yaani leo stimu juu ya stimu mwanangu.
Kitu juu ya kitu.
Nakwambia. Leo atanitambua mwanangu.
Mume gani rafiki yangu? Haya ndio mambo yenyewe.
Nakwambia.
Haya ndio mambo ya mjini.
Haya nasikia nini zimeshika zaitwaje? Pena saujina. Zaitwa nini?
Utajua ujui safari hii.
Leo Meru akifanyaje hichi?
Nakwambia hiki kile cha mtume hiki.
Haya ujue shika kiberiti, ujue shika tembo, ujue shika sigara, ujue uje sigara. Leo
Ndio mambo yenyewe hapo.
Mungu atanitambua na vile ambavyo mke mwenzangu hayuko.
Ehe.
Raha raha nakwambia.
Tena nakwambia kwa shosti yangu huna hata stress.
Unifundisha mambo mazuri mimi ambayo kwa siyajui. Ambayo sijafanya. Nini? Leo ni leo. Leo?
Unjikalia tu hapa stress, kukicha oh mume wangu. Oh vile, oh hivi. Mume gani mama? Haya ndio mambo yenyewe. Hapa huna stimu, huna stress.
Stimu.
Stress zote kuisha mama.
Hapana.
Haya ndio manya hapa leo full kujiachia shosti yangu. Asikwambie mtu. Una habari gani? Jumapili bichi.
Wacha.
Jumapili bichi shosti. Shangwe kama lote.
Kuna bendi gani bichi?
Bichi nakwambia huko kuna baikoko, kuna kila aina.
Hey, baikoko, we mwanangu baikoko. Ama nianze hapa hapa.
Taratibu.
Ama nianze baikoko mimi?
Taratibu shosti, taratibu. Pole pole ndio taratibu shosti yangu.
Baikoko nianze? Jamani, simu za leo hizi.
Simu kama simu yani.
Raha kama zote.
Unajua hizi simu taka zipande pande haraka tumalize haraka kwa sababu mume wangu wewe ni time itaingia.
Aha. Mm. Mhm.
Nataka tumalize tuondoke, maanake haya sijafanya humu ndani ya nyumba.
Mhm.
Nafanya huko huko kwako hapa nataka tumalize.
Haina shida, tutamaliza rafiki yangu.
Ndio nacharukwa.
Nakwambia tutamaliza yote kabla hajakuja. Tutakuwa tushafunga kikao. Shosti, kama mumewe waja, tuanze tukamalizie mzigo kando.
Naam. Wacha.
Nje kuna kibaraza huko, kuna maskani.
Wanasema kuna kijiwe, kijiwe Tanga.
Watu wote kama huko.
Hey, hey.
Watu wote huko shosti.
Wacha.
Tunyanyuke shosti, tukaondoke kabla Answari hajaingia ndani ya nyumba.
Tufunganye funganye, manake mume nje muda wako. Chukua kipochi, chukua kipochi tufunganye. Naam. Tia tia humo.
Mke wangu.
Shika. Ah, si yangu, si yangu, mume wangu. Si mimi.
Yameanza lini haya mke wangu?
Ah, mi ni huyu rafiki yangu. Ni huyu rafiki yangu.
Ah, basi hamna tatizo. Mimi niko ndani naenda badilisha tujue tutakula nini, sawa?
Sawa.
Madikodiko mke wangu. Mke wangu. Na mimi nilijua huyu rafiki yake lazima atampoteza. Haiwezekani mimi nione hizi dalili alafu nimkanye mke wangu anione mimi mjinga. Simu haishikwi. Mke wangu yanikatia simu.
Nataka nilewe mpaka asubuhi niwe sijitambui, moyo niache. Nataka nilewe mpaka asubuhi niwe sijitambui. Bujra niache. Oh, Bujra, we Bujra. Wewe, we, wewe, we. Wewe unataka kunifungulia mlango? Eh? Kwa nini? Nataka kunifungulia mlango. Fungulia mlango. Jumbe nipeleke kwetu, Jumbe. Nimelewa sana, sina pa kulala, nipeleke kwetu Bujra. Ndio tumegoka. Mwangu,
Mke wangu.
shika kidogo. Shika hii vute.
Mke wangu, utaratibu gani huu sasa waniletea ndani ya nyumba?
Vuta. Kula java. Java jabazili. Tumekinyaka leo.
Marafiki wamemharibu mke wangu.
Tumekinyaka java jabazili.
Chanjo. Madikodiko.
Amunasha.
Hebu amka, kumekucha. Amka. Amka, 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 amka.
Mwangu, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Shikamoo.
Sasa waficha nini? Weka humu. Chukua hizo zote, ni ushahidi wako.
Ah, si yangu.
Hizi ulikuja nazo mwenyewe jana usiku na ndio hizo zingine umezitoa.
Mimi sijakula hizi, si mboga na tulikula sukuma.
Mke wangu, nimekukanya sana.
Na nini?
Nikakwambia Medona si rafiki mzuri.
Kwani amfanya nini?
Lakini ukasisitiza kwamba ni rafiki mzuri. Jana siku kupata hapa wavuta sigara na wala migoka hapa.
Mimi nafanya nini?
Ama si wewe?
Mimi jana sijavuta sigara, silikuwa sigara ya Medona.
Wewe usiku wa saa 8 haukuja hapo umelewa na Hii mirungi mirungi yako.
Mimi?
Aha.
Ah, mimi sijakuja mlevi.
Sasa mimi mke wangu nimekuvumilia sana. Mwanamke mzuri ni yule anayekatazwa jambo na bwana yake na akamsikiliza. Lakini nimekukanya mara nyingi sana kwamba yule si rafiki mwema na ukakataa kunisikiliza. Sasa mimi nimechukua uamuzi mke wangu. Kuanzia sasa, wanisikia vizuri? Kuanzia sasa hivi nimekupatia talaka moja.
Ah.
Talaka rejea, ukajifunze, ujue maana ya kumheshimu mume.
Mungu nisamehe. Mungu nisamehe shetani, nisamehe mume wangu.
Mimi nahisi bado hujajifunza. Nenda ukajifunze vizuri.
Nisamehe mume wangu.
Medona akufundishe vizuri kula mirungi hii.
Ah, mimi sili marungi, mume wangu nisamehe.
Huu ni muda mzuri sana na kupatia muda ukajifundishe kula mirungi vizuri.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Hapa nahisi mimi nakubanabana. Hapana.
Nisamehe, nisamehe mume wangu.
Na hii talaka yako, eda yako, utabaki hapa nyumbani kwa sababu Kiislamu sifai kukufukuza katika hii nyumba. Kwa hiyo mimi nitakuhudumia kwa kila kitu ili niangalie kama utabadilika. Hautobadilika, talaka ya pili yaje.
Nisamehe mume wangu.
Nishamaliza maneno yangu.